Karibu sana, karibu mtazamaji kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza na kuletea tafakari fupi isiyozidi dakika 9 inayokupa maneno ambayo yanaweza kusaidia kutafakari ukuu na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Tafakari ya leo inatoka kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 16. Kuna maneno yasemayo hivi: Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama ua. Bwana Yesu anasema hivi, angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu kwa makusudi kabisa anamvamia na kumjeruhi na kumuua kondoo. Kwa hiyo kuna watu ambao watatumiwa na shetani ambaye ndiye muuaji, baba wa uongo, kukuumiza wewe, kukuchukiza wewe, kukosesha raha wewe, kuzuia mafanikio yako katika njia mbalimbali. Yesu anasema hivi, angalieni, ninakutuma kama kondoo miongoni mwa mbwa mwitu. Kwa maneno mengine ni kwamba wakati wowote ule uko katika eneo la hatari. Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema na watangulia kondoo zangu, wananifuata kwa sababu wanaijua sauti yangu. Sasa mimi ni mchungaji mwema wa kondoo, nikiona mbwa mwitu mimi ndo namshughulikia kwanza. Haleluya! Haijalishi ni mume wako, ni ndugu yako, ni baba yako, ni mama yako, anasema angalia, nakutuma kama kondoo miongoni mwa mbwa mwitu. Haijalishi ni ndugu yako, ni baba yako, ni mchungaji wako, haijalishi. Kwa sababu gani? Hata wachungaji, hata Wakristo uliookoka nao, ambao unasali nao, wanaweza wakatumiwa na shetani kukuharibia maisha yako, kukuharibia wokovu wako, kukuharibia mafanikio yako. Tusome Injili ya Yohana sura ya 16. Injili ya Yohana sura ile ya 16. Sikiliza maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae kwamba amemtolea Mungu ibada. Yaani mtu anaona anakuua, anaona anampendeza Mungu, anamtolea Mungu ibada. Anasema hivi, watadhania kwamba kwa kutesa wewe, kwa kuchukiza wewe, wanafanya sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo ni hatari sana kuitwa Mkristo. Haleluya! Ni hatari sana. Uko katika eneo la hatari, upende usipende, ndivyo ilivyo. Kama umekubali kuitwa Mkristo, tambua uko ndani ya ulimwengu uliojaa mbwa mwitu. Wanaweza kuwa na sura za babako au za mume wako au za mke wako, lakini ni mbwa mwitu ndani yake. Sikiliza nikwambie, mpendwa katika Bwana, ili uweze kupambana na vita hii lazima uiamini haya maneno ya Yesu kwamba uko hatarini. Yesu akarudia maneno hayo alipoona kwamba bado wana wasiwasi na haya aliyoyasema kwamba kwa hiyo hawa watu wako katikati ya mbwa mwitu, akarudia haya maneno kwenye sura hiyo hiyo ya 16 ya Yohana kuanzia mstari wa 32. Tazama saa yaja, na saa hiyo imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu, walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yuko pamoja nami. Haleluya, nitarudia na mstari huo. Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu, walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yu pamoja nami. Mstari wa 33 ndio kwenye pointi yangu. Hayo nimewaambieni mapema, mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Anasema nimewaambia mapema kwamba hayo yapo. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Anasema jipeni moyo, uwezo wa kushinda mnao, nitawapa. Anasema mimi mchungaji mwema na watangulia kondoo. Haleluya. Kwa hiyo tambua kwamba usalama wako uko katika kukaa karibu na Yesu, na Yesu ndiye neno. Haleluya. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuja kwetu.
Akauona utukufu wake, akavaa mwili wa kibinadamu, akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Haleluya! Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani siri hii ya ushindi katika maisha hapa duniani. Ndiyo utaumia, utateseka, lakini ushindi unakuja. Wewe kaa macho, ushindi unakuja. Sasa Yesu anasema kwamba jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa unajipaje moyo? Tuende kwenye Warumi 15. Warumi 15 mstari wa 4. Sikiliza. Tuangalie kuanzia mstari wa 3, kuanzia mstari wa 3. Sema, kwa maana Kristo naye hakujipendekeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata mimi. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko haya yanayokusomea kuweza kuwa na tumaini. Unaweza sema ili kwa saburi na faraja kwa haya maandiko yanayotutia nguvu, ndio Yesu pamoja nasi. Sasa usishindane na mtu, awe ameokoka, awe ni mchungaji wako, awe ni baba yako, usishindane na mtu, kwa sababu hiyo ni roho inayofanya kazi ndani yake. Ni roho, na roho haifi, haipigwi ngumi, haitukanwi. Sikiliza Mithali 27:22. Mithali 27:22 nasema hivi, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Anasema hivi, hata ungemtwanga kwenye kinu huyo mpumbavu, awe ni mume wako, ni baba yako, anayekusumbua, anayekuchukiza, hata ungemtoa kwenye kinu, ule upumbavu wake unaotoka kwa shetani hauwezi ukaondoka, kwa sababu ni shetani, ni roho ya kishetani imepandwa ndani yake. Ndio maana Yesu akasema hivi, pale unapopaswa kusema ndio, sema ndio. Pale unapopaswa kusema hapana, sema hapana. Zaidi ya hayo, umetoa hilo neno kwa shetani. Unaona, kusema tu uongo, kusema tu ndio, unapaswa useme hapana, umetoa, shetani amekuongoza. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari, mpendwa. Kwa hiyo kama unahitaji baraka za Mungu, kama unataka Mungu akusaidie katika maisha yako, lazima utambue kwamba kukaa karibu na Mungu ni jambo la msingi sana. Kumtafuta Mungu mara kwa mara, hata kama wakati unaumia, unateseka, mwangalie Mungu, kwa sababu imeandikwa kwenye Zaburi ya 126 kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya shangwe. Wapandao kwa machozi watavuna katika vigelegele vya shangwe. Na katika Zaburi ya 118 mstari wa 15 hadi 16 kuna maneno haya: nyumbani mwa mwenye haki kuna kelele za furaha na ushindi. Nasema nyumbani mwa mwenye haki. Na mahali pengine ikaandikwa katika Zaburi, mwenye haki atakutana na magumu mengi, lakini Bwana atamuokoa na hayo yote, sio baadhi, yote. Haleluya! Anasema mwenye haki atakutana na magumu mengi, lakini Bwana atamuokoa na yote. Uko tayari kuokolewa na Yesu? Na yote magumu unakutana, uko tayari?